Je, unataka kuanzisha biashara ya vinywaji hivi karibuni? Biashara ya vinywaji ina changamoto zake na haijalishi kama ni biashara kubwa au ndogo, changamoto zake zinafanana. Katika video hii nitakueleza jinsi ya kuanzisha biashara ya vinywaji kwa urahisi ukitumia vigezo 13. Mambo 13 ya kutekeleza wakati unaanzisha biashara ya vinywaji. Kama unataka kuanzisha biashara ya vinywaji yenye mafanikio, ni muhimu utekeleze mambo 13 yafuatayo. Moja ni kufanya uchaguzi sahihi wa aina ya biashara ya vinywaji. Zipo aina nyingi za biashara za vinywaji. Hivyo ni muhimu uchague aina ya biashara ya vinywaji ambayo unatarajia utapata wateja wengi kwenye eneo ambalo umelichagua. Mbili ni kuchagua eneo sahihi la kufanya biashara. Hakikisha kuwa unapata sehemu nzuri ya kufanya biashara ambapo kuna nafasi ya kutosha na pia panavutia wateja wa vinywaji. Tatu ni kutambua fursa za kuanzisha biashara ya vinywaji. Anzisha biashara mahali ambapo kuna fursa za kufanya biashara ya vinywaji. Fursa hutambulika kwa kupata ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili wateja wa vinywaji. Nne ni kuchagua wateja utakaowahudumia. Ni vizuri ufanye uamuzi wa kundi la wateja ambalo utalihudumia. Chagua kundi ambalo litakuwa linanunua bidhaa nyingi kutoka kwako na hivyo kufanya biashara nzuri. Tano ni kuchagua aina ya bidhaa za kuuza kwa wateja. Chagua aina za bidhaa ambazo zitavutia wateja. Wasiliana na wateja wa kundi ambalo umelichagua ili wakueleze aina ya vinywaji ambavyo wanapenda. Sita, kuchagua mahali utakaponunua bidhaa za vinywaji. Hakikisha unanunua bidhaa za vinywaji toka kwa maajenti wakubwa wa vinywaji au ikiwezekana kutoka kiwandani moja kwa moja. Ni muhimu upate vinywaji vizuri na kwa bei rahisi. Saba, kutengeneza plan ya biashara. Usianzishe biashara ya vinywaji bila kutengeneza plan ya biashara. Plan ya biashara au business plan itakuwa ni dira itakayokuelekeza mambo muhimu ya kutekeleza wakati unaanzisha biashara. Nane ni kufanya makadirio ya mtaji wa biashara. Fanya makadirio sahihi ya mtaji wa kuanzisha biashara ya vinywaji kwa kutumia vigezo vitatu. Kwanza ni mtaji unaohitajika kwa kuanzisha biashara. Pili ni mtaji unaohitajika kwa kuendesha biashara. Na tatu ni mtaji unaohitajika kwa kununua vifaa mbalimbali kwa ajili ya biashara. Tisa ni kuweka utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara. Weka utaratibu wa kuandika hesabu za biashara. Ikiwezekana ajiri mhasibu kama fedha zinaruhusu. Pia unaweza kutumia business consultants ambao watakutengenezea hesabu zako. Lakini pia unaweza ukanunua accounting package au software na kuposti wewe mwenyewe hizo hesabu zako za biashara. Namba 10 ni kusajili biashara yako BRELA. Unaweza ukasajili biashara yako BRELA, na hivyo unaweza ukasajili jina la biashara au unaweza ukasajili partnership au ubia, na mwisho unaweza ukasajili kampuni kwa ajili ya biashara yako ya vinywaji. 11 ni kupata TIN number TRA. Pata TIN number na pia hapo TRA watakupa tax clearance certificate ambapo itakusaidia wakati unakwenda kupata leseni ya kufanya biashara. 12 ni kutangaza biashara. Tangaza biashara yako na bidhaa zako za vinywaji ili wateja waweze kufahamu. Unaweza ukatumia redio, television, hata mitandao ya kijamii yani social media kutangaza biashara yako. 13 ni kupanga siku ya kufungua biashara. Panga siku ya kufungua biashara na fanya kasherehe kidogo ambapo utawaalika watu mbalimbali pamoja na wateja watarajiwa ili waweze kushuhudia biashara ya vinywaji ambayo utaanzisha. Tumefika mwisho wa video yetu ambapo leo tulikuwa tunaelezea mambo muhimu ya kutekeleza ili uweze kufanikiwa kuanzisha biashara ya vinywaji yenye mafanikio. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.